Fulani hivi ama ni nini kitu ambacho kinaendelea kati yako na Roma Mkatoliki?
Aya bwana, nisingependa sana kumwongelea, tuongelee wimbo wangu tu, sijali, yaani usiogope wala nini. Hamna noma, unajua bwana. He's not a dope rapper by the way. He's not a dope rapper. Yaani ni mwana ambaye kwangu mimi, lakini kwangu mimi, yani mimi nikikaa naye hivi namkubali yeye the way alivyo tu.
Kwamba sio msanii mkali wa hip hop. Yeah. Yeah.
Lakini akishaanza kurap tu trash.
Yeah.
To me lakini yani.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes. Unajua mimi pia huwa najicount kama singer.
And rapper.
Yes, najichukulia hivyo kwa sababu nilianza kurap japokuwa sina wimbo wote wa rap.
Yeah.
Kwa hiyo hata wasanii wa rap ambao nasikiza huwa nachagua, sisikizi wote.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ni msanii ambaye yuko kwenye level yake, lakini it's not that dope kwamba yani ana unoma huu wa kunishtua mimi.
So, okay.
Na.
Okay. Sawa sawa. Okay. Nikisema unitajie kati ya rappers wako wakali Tanzania, wewe unamweka namba ngapi?
Hayupo.
Hata kuna top 10 hayupo?
Hayupo.
Oh yeah.
Siwezi kumsikiliza.
Una mtihani mzito leo.
Siwezi kumsikiliza.
Leo una mtihani mzito sana.
Wewe usikiza ngoma gani yani? Labda hii kuna ipi aliimba alivyokuwa tayari kashaenda enda nje, ile ipi? Kama mambo ya familia fulani hivi aliongelea nini?
Diaspora au
Kitu alimba yeye anajide, nadhani ile pale kali.
yupo na Jide? Diaspora, yeah.
Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Baadhi ya wasanii wamekuwa wakilalamika kuhusu payment especially kwenye digital platform, lakini for my side sijawahi kumsikia Belle 9 akilalamikia digital platform kuhusu issues za payment.
Yeah.
So unapata kile ambacho unastahili kutoka kwenye platform au umeamua tu kukaa kimya?
Ndio. Unajua hizi mambo za streaming ni kitu kipya kwanza kwenye market yetu. Ni kitu ambacho msanii unaweza ukaongea, lakini msanii huwezi kuongea vizuri even hata producer, kwa sababu ni kitu ambacho kinahusisha ufundi. Sisi tunajua tu kuimba, lakini kwa mtu ambaye labda ame specialize kwenye masuala ya kujua watu wangapi, yani hizi mambo za kucount anaweza kujua, especially kwenye upande wa kimtandao. Kwa hiyo kwa msanii anavyo blame, inawezekana kwa upande wake akawa sawa, lakini mimi nadhani distributors ndo watu wa kulalamikiwa zaidi, kwa sababu wao ndo wana own hizi miziki yetu. Umeona bana. Ila kwa upande wangu mimi flow yangu inaenda vizuri tu.
Okay.
Mpunga wangu napata kwa wakati, makampuni yote ambayo nimeingia nayo humu. Ndio maana unaona tuko hivi hapa, there's no song, hamna nini, lakini tuna push bado vitu kwa sababu tunapata kile ambacho tunastahili kupata.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Ila mimi sioni kama wasanii ni watu sahihi sana kulalamikia mapato.
Ni nani awe sahihi kulalamikia mapato kama sio msanii?
Msanii, yani msanii yeye kazi yake ni kuimba. Yani kazi ya ndio maana kuna management au kuna timu ambayo inafanya kazi ya kupandisha mziki sawa na kufuatilia kila kitu.
Oh yeah.
Msanii kama tajiri, kama boss analetewa tu report kwamba tumeshapandisha sasa hivi kwa mwezi mmoja sisi huwa tunapata streaming hizi, tumie mbinu zipi tuweze kuongeza hizi streaming.
Oh yeah.
Ndio maana unavyoona msanii anaposti wimbo wake umepata streaming fulani, sio kazi yake yeye, ni kazi ya watu ambao wanafanya nao kazi. Wanajua ile njia ya namna gani wanaweza kupush muziki. Ndio maana ukiingia YouTube unaweza kutafuta wimbo wa msanii yoyote, lakini unakuta kuna msanii mwingine wimbo wake unakuja. Ile ni promotion, sio kwamba ule wimbo YouTube ameupenda. Ni namna ya kupromote muziki pia. Kwa hiyo kuna njia ambazo sisi kama wasanii tujifunze pia kabla ya kublame.
Yeah. Yeah.
Sababu hivi vitu bana, kila mtu ame specialize katika upande wake. Sababu msanii sana mlalamikia nani? Kama yeye ndo anaona account yake, anamlalamikia, anajilalamikia yeye kwa kuupload, au analalamikia ile kampuni ambayo ameupload, au anamlalamikia mtu ambaye ana engineer. Ndio maana yangu kwamba hapo msanii hataki kulalamika. Msanii anatakiwa aimbe, aweke muziki mezani, aonyeshe namna gani hiyo kazi inaweza kupelekwa, lakini sio mbaya yeye kufuatilia kujua anapataje hizo streaming pamoja na mapato.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Sawa, tuko na Papa hapa. Papa, umekuwa ukiachia single zako mwenyewe, yani records unaziachia, lakini hatujawahi kuona umeachia video brother. Shida nini?
Mi nishai kuongea na wewe binafsi kwenye simu.
Lakini tulikuwa kwenye simu.
Mi ni mtu ambaye najichagua sana. Na video zipo na nafikiri wewe ushai kufika studio, ushai kuziona.
Yeah, sure.
Na bahati mbaya mimi ni mtu ambaye pia sio kitengo changu sana kwenye kuachia achia kazi zangu binafsi. Kwa hiyo naachiaga mara chache sana, kwa sababu kama ukiniuliza hapa inawezekana na miaka 2 sijaachia wimbo.
Inawezekana nikiachia hapa nitaachia mmoja pia na tusijui tutakutana lini. Kwa hiyo sio kipengele changu rasmi sana, lakini katika huo
Yeah, wimbo wa mwisho tulikutana mwaka jana sijui. Lakini ilikuwa ni group eh? Ule wimbo ulikuwa ni wa Bilioni wote.
wa fall, ya fall ilikuwa ni ya watu wote.
Yeah, si ndio? Mm.
Ya, kwa hiyo kwenye nyimbo zangu ambazo mimi zipo studio ambazo nishawahi kushuti waga sijawahi kujipenda. Yaani naisigi bado hawajawahi kunipata yani. Hawajawahi kunipata yani mara nyingi na ya bahati nzuri pia na kuaga nawaambia ambao nakuwa nimefanya nao kwamba bwana sijajipenda.
Hujatokea kama unavyotaka.
Ya. Kwa hiyo ndo sababu pekee ambayo imefanya mimi sijawahi kuachia video, kwa sababu mara ya mwisho tulishuti kabla ya hiyo video ya mwisho ambayo nafikiri ushaiona, tulishuti wimbo wangu na Stamina, ambapo Stamina alianza kushuti ile vipande vyake tayari kamaliza.
Mm. Yeah.
Unajua ni kazi kumpata Stamina au msanii wa level hizo.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani kufanya hapa ngoma na Bele afu kumpata Bele mshuti naye inakuwa sio kipengele rahisi, lakini nilimpata na akashuti vipengele vyake.
Mm. Yeah, sure.
Ni kama mimi ndo nimebaki sasa mwenye wimbo, lakini sikujipenda.
Yeah, it's not a joke. Yeah.
Kwa hiyo ilifikia stage tukaanza sasa kuongea na brother Stamina kwamba bwana sasa video vipi?
Mm.
Nikamwambia material yamepotea, lakini mimi nilikuwa sijajipenda. Unaona?
Wasanii wengi wazuri hapa, nikitaka kutaja hapa itakuwa uongo. Lakini Dodoma bana, kiukweli tokea zamani hapa talent hapa ni nyumbani kwake. Moja kati ya sehemu ambazo zina offer kinoma industry yetu yani. Kwa hiyo wasanii ni wengi wa Dodoma ambao ningependa kufanya nao kazi. Yeah.
You like that.
Okay, so nimalizie labda SMS moja. Yeye anasema kwamba kaka Belle 9 una muda gani kwenye game ya muziki? Maana yeye anakuwa tu anakusikiliza kipindi babake alikuwa na radio mpaka awepo ndo anawasha. Sasa angependa ngoma yako ya Nilipe Nisepe ipigwe, lakini angependa kufahamu zaidi ni muda gani ambao uko kwenye game ya muziki.
Sasa hivi nadhani nakwenda mwaka wa 17 huu. Yeah, mwaka wa 17 huu. Ukihesabu kuanzia 2008 mpaka sasa hivi. Yeah.
Mm. Sa tusikiliza.
Kwa kwanza nashukuru sana kwa kuweza kupata time hapo kuongelea wimbo wangu.
Yeah.
Mshukuru sana Papa, beat kali sana. Of course ilichukua muda kuweza kurecord, lakini tulifanikisha siku hiyo hiyo ambayo tulipanga. So thank you so much brother. Record kali sana. Shukrani pia kwa brother Paul Maker kwa kuweza kumix mziki ambavyo tunausikia hapo, wakishirikiana na Papa wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni kusupport watu wa request hapa uweze kufanya vizuri, lakini pia wakae tayari, anytime soon tuna drop video.
Okay. Kwa dakika moja sana, huyu jamaa Afromaniac ni nani?
Yeah.
Tulikuwa tumesahau kumuongelea kidogo.
Ndio, Afromanic ni rapper ambaye ni mkali sana na ni moja kati ya brothers ambao wamepeleka game yetu ya hip hop sehemu.
Yeah, that's it. Yeah. Mm.
Kwa hiyo is a good friend of mine, mshikaji wangu most nakuwa naye sana.
Ni mbongo?
Ni mbongo ya.
Oh yeah.
Record ya kwanza ambayo tulifanya Sina Neno, ali rap kule na video ipo YouTube.
Yes, sina neno. Mm.
Lakini hii track huwezi amini, nilikuwa na play tu mbele yake akaipenda, akaniambia anaweza kafanya kitu kama hivyo, tukafanya.
Yeah. Yeah.
Na mimi kwa ambavyo nasikia kabisa kuna michano ile ambayo wewe unaimisi.
Yeah, you know.
Ndio maana ni mbongo yani. Ni mbongo ila ni mkali tu.
Ah, unajua nini? Ndio maana nilikuwa nikwambia kwamba.